Asante. Asa hela yako nikisharudi hivi nitakuletea.
Dada, mimi sikopeshi hapa dukani. Kwani hujaniambia mapema? Mimi nataka hela yangu.
Hivi unajua mimi mtaani naitwa nani?
Ah, mimi sitaki kujua unaitwa nani, sijui nani, mimi sitaki kujua. Mimi nachotaka nataka pesa yangu.
Hapa mtaani naitwa Mtoto Mapepe. Liwalo na liwe, sishindi na kitu.
Mimi nataka hela yangu dada, mimi sikopeshi hapa dukani. Nipe hela yangu wewe.
Mimi nishakwambia nikienda nikirudi nitakuletea, kama hutaki basi.
Wewe naomba hela yangu. Ah, utakuja tu hapa dukani. Wewe subiri.
Shoga yangu, shoga yangu.
Be, karibuni shoga zangu. Vipi?
Yaani hapa nilipo hata sielewi.
Shoga yangu, si unamjua yule mtoto Mapepe?
Mtoto Mapepe?
Ndio.
Namjua, amekuja dukani kwangu.
Huyo huyo shoga yangu. Si amembebea shoga yetu mboga.
We mboga?
Shoga yetu anapika pale nje, kuingia ndani sijui achukue mchele achukue nini, anatoka nje sufuria aliko limebeba.
We.
Shoga yangu ndio hivyo, kuku nusu nzima rafiki yangu.
We.
Nimemlosti kila kiungo unachokijua wewe nimekiweka. Mimi nimeingia ndani tu kupeleka ungo, nikachukue na mchele shoga yangu. Nimekuta jungu limebebwa.
Lote.
Kalibeba lote, ninavyokuona hapa nilipo hata sielewi.
Mbona makubwa? Mimi mwenyewe mbona kaja hapa dukani, anaitwa mtoto Mapepe, sijui Mapepe, si mtoto Mapepe, kaja akachukua pipi ya 200 ile big bomb ile.
Kachukua kuchukua hela hajanigea kaondoka.
Hajakupa hela.
Hajanipa hela kaja.
Shoga yangu, hii tabia tuikomoe. Kwa nini anatuonea sisi wanawake, yaani kuwaonea wanaume?
Na sio wanawake tu, hadi wanaume shoga yangu. Majuzi mume wangu mimi hapa katoka kuchukuliwa hela na kataka kuemea vitu shoga yangu barabarani. Na kwa nini wasimuinamishe chini wakamweka hivi? Sijui unaelewa? Wewe acha tu, ni makubwa.
Sasa shoga yangu, kwa hiyo tabia tuikomoe. Mimi nina mpango kwa ajili ya hilo. Nina mpango nao, ila sasa hivi ngoja niende hivi hapa namtafuta yeye, nikimpata na dili naye. Ila nina mpango nitawaambia, lazima tuikomeshe hii tabia inayoendelea hapa mtaani. Ngoja kwanza niondoke.
Basi usijali shoga yangu, tuko pamoja.
Haya poa, tuondoke.
Haya, karibuni.
Baadaye bye.
Shoga yangu mambo.
Poa shoga yangu, karibu.
Asante udugu wangu. Shoga yangu umeona hawa? Umewaona? Hebu angalie vizuri.
Nimewaona.
Shoga yangu, hiyo kazi yako imeisha.
Nimewaona.
Ndio nishakuletea watu wa kufanya ile kazi.
We.
Yaani nakwambia hapa wanabeba nginja nginja wanamleta hapa shoga yangu.
Mshiko nakupa, ila sasa wanaweza kazi, maana sinaga mbambamba shoga.
Shoga yangu, kabla tujaondoka, naomba kwanza unitembezee mshiko wangu. Afu niwape kwanza madogo na hapa kwanza ile mshiko apate morali ya kufanya kazi huko.
Basi sawa shoga yangu, ngoja nikulipe kwanza hicho kidogo ulichosema ili mpate kugawana.
Sawa shoga yangu.
Alafu mkimaliza kazi tawamalizia. Si umeelewa shoga yangu?
Sawa shoga yangu.
Basi sawa. Hii hapa kwanza.
Vizuri. Mmeona?
Tumpate huyu binti mapepe, mtoto mapepe huyu.
Yaani bie shoga yangu, umeniona?
Uona shoga yangu?
Hii namba hii isome, huyo mtoto lazima nimtie hapa. Tutamfanya, yani nitamfanya kitu ambacho hujawahi kuona kwenye maisha yako. Yule mtoto si anakusumbua akili sana.
Sana. Shida yangu ule mtoto mapepe yule nimweke hapa. Mimi hajanikomoa. Nasema hajanikomoa tena. Mimi ndo tajiri, Mrs. Boss. Si unaelewa? Kwa hiyo namtaka mtoto mapepe.
Nitamfunza mimi kwa sababu walimwengu wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Umesikia? Subiri tukamtafute kwanza alafu tukuonyeshe. Umeona hii namba hii? Hii namba 45 nakwambia lazima tumfanye kitu cha maana.
Naiona.
We tulia hapo hapo. Ili mradi umeshanipa mshiko wangu mimi. Ah, tutakufanyia kazi mama, tulia. We tulia, sisi tunaenda kufanya, twende tukamtafute, twende tukamtafute hapa sasa hivi.
Kwamba namtaka tu huyo mtoto. Basi sawa, twendeni. Haya basi sawa.
Haya.
Haya.